Taarifa kubwa ambayo inavuma sana hivi sasa nchini Tanzania ni taarifa ya klabu ya Simba kumpata kocha mpya ambaye ni kocha aliyepita timu ya Gaborone United ya pale Botswana. Huyu anaitwa Dimitar Pantev, na mambo yamekuwa mengi sana kuzungumzwa na watu wengi wakizungumza kwamba inawezekana kocha huyu Simba walimchukua kwa sababu labda aliwasumbua, lakini inawezekana watu wanazungumza kwamba Simba walikurupuka kumchukua kocha huyu ambaye wako watu ambao wanaamini si mtu sahihi ndani ya klabu ya Simba, lakini ni mojawapo kati ya makocha ambao wana uzoefu kiasi kwenye soka la Afrika, japo sio soka la Tanzania, kwa sababu ukimzungumzia kocha huyu unakuja kuona kuna baadhi ya vitu ambavyo vilibadilisha kwenye ligi ya Botswana. Kwanza ni kati ya makocha ambao walitengeneza jina haraka sana pale nchini Botswana, kwa sababu walipita Orapa United ya pale pale Botswana, alafu baadaye ndo akapita Gaborone United. Kwa hiyo Gaborone walimchukua kocha huyu akiwa anatoka timu ya Orapa United ambayo pia ni ya hapo hapo Botswana. Kote kwa alifanya mambo mazuri ambapo alisaidia timu zote hizi mbili kujulikana zaidi, lakini ukiangalia Gaborone United ambao ni mabingwa wa ligi kuu ya Botswana msimu uliopita, kama ilivyo Tanzania ambapo bingwa alikuwa ni Young Africans. Kwa hiyo timu mpaka inafika kwenye michuano mikubwa kama hii, by the way, huwezi kuacha kumsifia kocha, lakini kuacha kuisifia squad yake nzima. Tukimtazama vizuri kocha huyu kwa undani, CV yake inaifaa klabu ya Simba, lakini je, formation yake inaifaa klabu ya Simba? Tofauti na kocha aliondoka Fadlu Davids ambaye alikuwa anacheza soka safi, lakini kuna muda shots on target kwenye timu ilikuwa ni shida sana. Jina lake kamili anaitwa Dimitar Nikolaev Pantev. Huyu ni raia wa Bulgaria, ana umri wa miaka 49 tu, bado ni kijana. Ukiangalia hata muonekano wake unakuonesha kwamba ni kijana ambaye anaenda kukutana na wachezaji ambao pia damu changa ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu usajili wa Simba safari hii umezingatia sana kwenye swala zima la umri. Sasa atakuja na kocha wake msaidizi kama ilivyokuwa kwa Fadlu ambaye aliondoka, ama imekuwa ni desturi ya makocha wengi sana wakubwa ulimwengu mzima, huwa wanapotambulishwa kwenye klabu fulani huwa wanaenda na makocha wasaidizi. Kwa hiyo huyu ataenda na kocha wake msaidizi ndani ya klabu ya Simba ambaye anaitwa Boyko Kamenov, ambaye ndio atakwenda kwa kocha msaidizi ambaye pia ni Bulgaria, ameungana na kocha huyu Dimitar Pantev. Ukiangalia aina ya mfumo ambao anaupenda sana ni 4-3-3, lakini watu wanaweza kujiuliza ni kocha ambaye ana uzoefu na soka la Afrika, ni kocha ambaye analijua vizuri soka la Afrika? Nitakwambia ndio, kwa sababu amepita timu kama 4 za Afrika. Timu ya kwanza kufundisha inaitwa Johansen. Hii ni timu ambayo iko pale Sierra Leone, alipita kocha huyu. Lakini pia amepita timu kama Victoria United ambayo ipo pale nchini Cameroon, lakini baadaye akapita Orapa United, ambapo na baadaye sasa ndipo alienda kupata jina na klabu ya Gaborone United, ambayo mchezo wa kwanza ambao ulifanyika away Simba kati anashinda bao 1-0, kocha huyo hakuwepo. Kwa hiyo alikuwepo katika mchezo wa pili ambao ulifanyika jijini Dar es Salaam, ambapo Simba na Gaborone United walitoshana nguvu ya bao 1-1. Kwa hiyo ukiongelea makocha wazuri basi ambao wamefanya vizuri katika hatua hizi za awali licha ya kuwa na kikosi ambacho hakieleweki ni pamoja na Dimitar Pantev, ambapo baada ya hapo Simba wakaona hawana kocha mkuu. Tunajua Fadlu ameondoka, kwa hiyo kocha ambaye walikuwa wanamwangalia kati yao walisema ni Gamondi, lakini alikuwepo mtu kama Nabi ambaye bado yuko nchini Tanzania, lakini alizungumzwa Benni McCarthy, kocha wa timu ya taifa ya Kenya, lakini baadaye walibadilisha gia angani na Simba wakaenda kumchukua Dimitar Pantev. Mfumo wake ambao anaupenda sana ni 4-3-3 kama kawaida, back four, ambapo kwa klabu ya Simba ukizungumzia formation ya 4-3-3, ukianza na back four maana kuwa atasimama Rushine De Reuck, lakini atasimama Shomari Kapombe pamoja na Mligo. Kama asiposimama Mligo basi atasimama Nabi Kamara. La ukiangalia hapa katikati partnership ya Simba sasa hivi ukiangalia kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakicheza vizuri mno ni pamoja na beki Rushine De Reuck. Yeye atasimama, anasaidiana sana na Chamou Karaboue. Lakini watu watatu katikati hapa unamzungumzia Yusuf Ali Kagoma, unamzungumzia Alassane Maodo Kante, labda unaweza ukamchukua labda na mtu kama Jean Charles Ahoua ambao watasaidiana katikati. Eneo la mbele tatu yake ya mwisho kushoto anaweza kakaa Kibu au Mutale, kulia kaka Mpanzu au kashifti Mpanzu akaenda kulia, hao wengine wakaenda kushoto, alafu na striker mmoja. Kwenye mastriker ni chaguo la kocha, mtu ambaye atafanya vizuri mazoezini, huenda ikawa ni labda Steven Desse Mukwala, yupo Selemani Mwalimu, yupo Jonathan Sowah. Kwa hiyo yoyote ambaye atafanya vizuri basi kwenye 4-3-3 ya Dimitar Pantev tutarajie kuona akipata nafasi. Kwa hiyo tumpe muda, na kuna kitu ambacho watu wamekizungumza ambacho ukiangalia kwenye masikio ya wapenda mpira ni kama vile kitu ambacho si cha kawaida sana, kwamba Simba walimtambulisha, walisema wamemtambulisha meneja mpya wa timu. Watu wakasema meneja wa klabu ya Simba ama team manager ni Patrick Rweyemamu. Sasa ukiangalia taratibu zilivyo barani Ulaya, ukiambia meneja wa klabu ya Manchester United ni Ruben Amorim, meneja wa klabu ya Liverpool ni Arne Slot, meneja labda wa klabu ya Chelsea utamtaja Enzo Maresca, meneja wa klabu ya Manchester City utamtaja Pep Guardiola. Kwa hiyo kwa wenzetu ni kwamba meneja ni yule mtu ambaye huwa ana participate asilimia kubwa sana kwenye klabu au ana maamuzi kwenye upande wa squad yake. Kwa hiyo kwa wenzetu meneja ni kocha, lakini kwa huku kwetu tumezoea kuona kwamba timu ina team manager. Mfano kama Simba kuna Rweyemamu, huyu ndio team manager, alafu unakuja kukuta kuna kocha tena. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida kwamba Simba wamesema wametambulisha meneja mpya, haimaanishi kwamba huyu ndio anaenda kuchukua majukumu labda ya Patrick Rweyemamu, hapana. Kwamba huyu ni meneja mpya maana kuwa ni kocha mpya. Ni style ambayo inatumiwa na wenzetu wazungu sana, kwamba ukisikia kocha mpya, yani akisema meneja mpya, vyote ni vitu ambavyo vinafanana. Kwa hiyo tutarajie Simba mpya chini ya kocha huyu Mbulgaria na mfumo wake anaopenda sana akiwa Johansen huko, akiwa Gaborone United na paka anaingia Simba, lakini pia katika timu nyingine za huko kwao ambapo alipita, alikuwa anatumia mfumo huo huo ambao anaukubali sana ni wa 4-3-3. Ukiangalia career yake nzima hakucheza mpira kwa mafanikio sana, alicheza katika level ndogo ya kawaida, lakini alikuwa anadumu kama nafasi ya kiungo, ndo nafasi ambayo alikuwa anaicheza sana Dimitar Pantev. Kwa hiyo wana Simba wawe wavumilivu, na squad yao tayari kocha mpya amepatikana. Tusubirie kuona sasa kocha atakuja na mbinu gani hasa ya kubadilisha Simba, ambapo nitarajia kwenda kucheza mchezo wake wa pili katika raundi hii ya awali dhidi ya timu ambayo inatoka kule Eswatini, ni Nsingizini Hotspurs. Mchezo utanguruma kuanzia kati ya tarehe 17 mpaka 19 hapo katikati. Baada ya hapo, kama Simba itafanikiwa kufuzu katika mchezo huo kwa michezo yote miwili, yani home and away, ndo ataenda katika hatua ya makundi sasa.